E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea kwenye soka, na moja kati ya taarifa kubwa ni kile ambacho kilimkuta Aziz Ki pale visiwani Zanzibar, ambapo nimekufahamisha tangu jana, nimekuwa nikifuatilia tukio hili na nimekwisha kukufahamisha kwamba alipelekwa hospitali kwa msaada wa ambulance, na tayari Wydad pia wametoa taarifa kwa ya kile ambacho kinamsumbua Aziz Ki na kusema kwamba aliwekwa chini ya uangalizi kwa saa 24 ili kuhakikisha anaweza hali yake inarudi kwenye ukawaida na kila kitu kinaendelea kama ilivyokuwa. Sasa taarifa rasmi ambayo nimeipata kupitia chanzo changu cha kuaminika kutoka visiwani Zanzibar kimenifahamisha kwamba Aziz Ki tayari amekwisha kuruhusiwa kutoka hospitali na moja kwa moja anaanza safari ya kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuungana na wachezaji wengine ambao watasafiri na kurejea pale nchini kwao kwa ajili ya kuendelea na maandalizi mengine. Na kumbuka pia Aziz Ki ana familia hapa nchini ambayo ni familia yake dhidi ya ni kati yake dhidi ya mke wake Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto anaishi Bongo, so huenda anarejea pia Dar es Salaam kwa ajili ya kuagana na mke wake kisha mambo mengine yaweze kuendelea. Taarifa rasmi ndio hiyo, tayari amekwisha kuruhusiwa kutoka hospitali na nimeona mijadala imekuwa ni mingi kwelikweli kuhusiana na mwili wake, ameweza kupungua kwelikweli, tofauti na namna ambavyo alikuwa bonge fulani hivi alivyokuwa akitumikia klabu ya Dar es Young African, hasa baada ya kuweza kufunga ndoa. Mwili wake kuna namna umeweza kupungua na amekuwa na energy ya kuhakikisha anaitumikia vyema kikosi chake cha Wydad, na kumekuwa mna tena zile taarifa za kwamba Aziz Ki sijui ameanzia benchi, mara Aziz Ki leo amecheza dakika 10, Aziz Ki leo hajaanza, leo ameanza. Tumekuwa tukiona fomu yake ikiendelea kuwa vizuri na amekuwa akitumikia timu yake kwa ubora. Tumeshuhudia akichukua tuzo mbalimbali za man of the match na amekuwa akipiga tia akifunga na vitu vingine kama hivyo. Eh bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe na kugusa alama kengele ili uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kuna kubwa ambayo inakuja nayo kuhusiana na rais wa heshima wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna jambo linaendelea baina yake, lakini pia kuna jambo ambalo ameweza kuliandika sehemu. Nitakufahamisha ni kitu gani hasa kinaendelea. Till next time, mimi naitwa official PMTZ underscore it's PM short. Don't forget to subscribe.